Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Dr. Mustafa, ni dokta ninayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo nataka kuwaleteni elimu ya kuweza kujua mafanikio yanapatikana vipi kwa kutumia utajiri wa njia ya pete. Leo nataka kumzungumzia jini ambaye anaitwa bundi. Wengi wao bundi huwa tunamtambua ni kama ndege kwa sababu tunamuona tu akiwa yuko katika jamii ya wale wanyama wenye walukao. Lakini bundi hakika siyo ndege, bundi ni jini. Kwa sababu gani nimezungumza bundi ni jini? Kwanza, mnyama yule ana maajabu mengi sana. Bundi kama bundi, unapomuona amekuja katika mji wako ama amekuja katika nyumba yako akawa analia, ana ishara mbili ambazo anakuletea kuja kukuonyesha. Ishara yake ya kwanza kwamba kutatokea na tatizo kubwa, aidha ni msiba ama ni ajali katika huo ukoo. Ishara ya pili ya bundi anapokuja kulia katika nyumba yako ama katika mji wako, hukuletea ishara mzuri nyingi yenye mafanikio. Sasa leo tuangalie bundi ni mnyama kwanza ambaye anatumika na wenda usiku ama nani wachawi wanamtumia sana huyu ndege. Na huyu huyu bundi pia unapomuona mayai yake, jua kabisa wewe ni mmoja wa mtu ambaye una bahati sana kumuona huyu bundi. Na bundi huwa anataga mayai matatu mwisho, yani bundi kutaga kwake mwisho mayai matatu. Sawa. Sasa hem tuone maajabu ya bundi. Bundi kokote unapomuona ametaga, hakika usende kulichukua yai lake kwa mkono ukalishika pasipo na kumuomba. Bundi ana desturi hata kama akiwa ametaga juu ya mti na ukaenda pale katika eneo ambalo katagia chini ya ule mti ukachukua pesa ya sarafu, sawa, aidha ni shilingi 300 ama shilingi 400 ama shilingi 500 ziwe za chenji chenji. Unachukua na mtama kilo 1.5, yani unga wa mtama unaukoboa kilo 1.5. Baada ya kuukoboa unga ule wa mtama kilo 1.5, unachukua na udi wako minne, yani udi kama niloshika mkononi minne. Na wakati unaenda katika kile kiota chake, hakika usiwe na haja ya kupanda juu. Sawa, fika pale na kitambaa chako chekundu, fika na kitambaa cheupe, fika na kitambaa cheusi. Tandika chini kitambaa cheusi, katikati tandika kitambaa chekundu, juu kabisa weka kitambaa chako cheupe. Sawa, chukua ule unga wako wa mtama umwage katika vile vitambaa. Chukua na ile pesa sarafu weka pale katika kile kitambaa juu ya ule unga. Hakika sema, nimekuja kwako ewe Malkia Bundi, mimi ni maskini tu ambaye sina kitu, nimekuja kwako kuja kuomba mafanikio na kuja kuomba mali na utajiri. Shida yangu bundi, unisaidie yale mayai yako. Sawa, ukisha kuomba hivyo shehe wangu, acha pale kila kitu, wewe geuka zako, ondoka. Siku ya pili yake njoo majira kama ya muda ambao ulokwenda kuyaomba yale mayai, ila unapotakiwa wakati unaenda pale usende na nguo. Na ndio maana wengi wao huwa wanaona mayai ya bundi, lakini wanashindwa kuyachukua na kuyaona maajabu yake. Sio kama wengi hawayaoni, wanayaona ila wanayachukua bila miko na sheria zake. Sawa. Siku ya pili utakaporudi tena muda ule kama ulioenda siku ya kwanza, nenda pale usiwe na nguo hata moja. Ina maana kama kiota unakikaribia kukiona kiota kile, unavua nguo zako hapa, unaenda pale. Hakika yale mayai hata kama bundi alienda kutaga umbali gani wa huo mti, sawa, ukafanya ile kazi yako chini ule mti, lazima utayakuta yale mayai kakushushia. Aidha akikutunuku anakupa yote mawili ama anaweza akakupa moja. Sawa. Sasa hivi vitu jamani, vina mambo mengi sana. Kuna watu wanahitaji mafanikio, kuna watu wanahitaji pesa, kuna watu wanahitaji watoto, kuna watu wanahitaji mali, lakini upatikanaji wa ule mali inakuwa ni shida, kwa sababu dunia ni siri. Pia ndani yake kuna mafanikio. Mafanikio ni nini? Mafanikio pia huwa ni siri. Sawa, ukiwa uko serious katika utafutaji wako, hakika kwa uwezo wa idhini ya Allah unaweza ukafikia malengo yako. Hivyo basi ukisha kulipata lile la jini bundi, unachotakiwa kukifanya, unatafuta pete yako yenye madini original. Unapata pete yenye madini original. Sawa, pete ile inavutwa nyota yake ya yule bundi kutoka katika yai kuingizwa katika ile pete. Hakika kwa idhini ya Allah mafanikio yako utakuta yanafunguka. Lakini kama umeshindwa kulipata hilo yai la huyo jini bundi, ila unahitaji utengenezewe pete yenye kuweza kukuletea mafanikio, basi unaweza ukanitafuta Dr. Mustafa kwa alama ya jumlisha 255 763 93 92 91. Kwa idhini ya Allah kila kitu kinawezekana. Dunia ni siri na mafanikio pia ni siri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.